Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, bado tuko hapo ukanda wa Sahel katika kuangalia hawa miamba watatu hawa ambao ni Ibrahim Traore, kapteni huyu ambaye ndio rais kwa sasa wa Burkina Faso, lakini kuna Niger pale General Ibrahim Tchiani ambaye ndiye rais wa Niger kwa sasa, lakini pia Mali pale kwa mtaalam Assimi Goita, huyu ni kanali ambaye ni rais pia wa taifa la Mali. Na hawa miamba watatu walichoamua kukifanya kina washoku sasa hawa vibaraka wa Afrika ambao wao hawa wamekuwa wakifanya kazi kwa manufaa ya watu wa magharibi. Ni nini walichoamua kukifanya? Naomba ufuatane nami hapa. Hawa miamba watatu wameamua sasa kujiunga na umoja wa BRICS. Manake Sahel sasa ndani ya BRICS. Na kifupi sisi tunaona kama sisi wa Afrika tunaona kuwa hawa ndio watakaoweza kuisaidia Afrika au kumsaidia mama Afrika kutoka kwenye utumwa ambao amekuwepo miaka hii yote. Ndio maana hawa miamba unaona jambo la kwanza walilolifanya, jambo la msingi ni kupindua. Na kupindua nini? Wameweza kumpindua Mfaransa katika haya mataifa yao. Mwanaukuu wa Mwafrika, mimi ni Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa masuala mbalimbali. Na leo nataka niangalie sana kuhusiana na ili la hawa wataalamu hawa watatu, kwa sababu tunakumbuka wakati mapinduzi haya yameanza katika haya mataifa, na mapinduzi haya yalikuwa ni ya kupindua viongozi waliokuwa ni viongozi vibaraka, ambao viongozi hawa vibaraka ndio hawa sasa walikuwa wameondolewa. Nikichukulia mfano tu hapa kwa mtaalamu Ibrahim Traore, ambapo alimpindua Henri Paul Sandaogo Damiba, kwa sababu mwaka 2022 walipindua ili taifa la nini la Burkina Faso kutokana na yule rais, jina lake alikuwa anaitwa nani? Kabore, yes, Christian Kabore. Christian somebody Kabore hivi, ambaye ndo alikuwa rais wa taifa hili la Burkina Faso. Wakampindua, na baada ya kumpindua akaingia Kanali Henri Paul Sandaogo Damiba. Tarehe hiyo ilikuwa mwezi wa kwanza mwaka 2022, na aliyesaidia mapinduzi haya kupindua alikuwa ni Ibrahim Traore. Ameingia Henri Paul Sandaogo Damiba naye akaanza tena mambo yale yale tena kama yule kiongozi waliyempindua. Ndio ikabidi sasa mwezi wa 7 hapo hiyo 2022 basi Ibrahim Traore aweze kumpindua sasa na yeye huyu Henri Paul Sandaogo Damiba na kuingia. Na hii sio kupindua, ilikuwa ni kupindua vibaraka hawa kwa ajili ya nini? Wafaransa, kwa sababu wao wanawafanyia kazi Wafaransa na maendeleo huko yanakuwa hayaonekani. Na ukumbuke Wafaransa walisema huu ukanda wa Sahel, manake ikiwa Burkina Faso, Mali pamoja na Niger, bila Ufaransa hawawezi wakafanya maendeleo. Na baada ya hawa kuwaondoa Wafaransa, kuwatimua, kuwaondokeni na kuwaondoa ubalozi wao Wafaransa, unakumbuka ndio wamefanya vizuri zaidi kuliko Mfaransa alivyokuwa pale. Na Mfaransa huyu naye anataka kurudi kwa nguvu. Na katika kurudi kwa nguvu, mmesikia mara kadha wa kadha ambapo Ibrahim Traore amekuwa akilishutumu Benini na Ivory Coast kuwa haya ni mataifa yanayotumika. Mfaransa anakuja pale na akasema na rekodi wanazo, wana ushahidi kabisa wa audio, lakini na nafikiri na video pia, lakini sana sana alisisitiza kuhusiana na audio kuwa wanaowafundisha makundi ya kigaidi ambayo yanakuwa yamepewa hifadhi kwenye taifa la Benini na Ivory Coast, kwa sababu ni mataifa yako karibu na ili taifa la Burkina Faso. Akasema hawa wanasikika humo ndani, hawa wanaowafundisha wanaongea Kifaransa, kwa maana kuwa mfano kama Benini viwanja viwili vya ndege mita 3,000 ambavyo sasa wanatua hapo kwa ajili ya kuwafundisha, ili hawa sasa wakisha qualify kwenye yale mafunzo ndio wawatume sasa upande wa Burkina Faso, kwa sababu hawa jamaa waga wakishindwa siku zote mbinu wanayoitumia ni kutengeneza makundi ya kigaidi, na makundi ya kigaidi haya wakishayatengeneza, mwisho wa siku wanakuja kuanza kupigania hapo kwako. Kwa hiyo unafikiria unapigana na makundi ya kigaidi, kumbe unapigana kitu kinajulikana kama proxy war, vita ya uwakala, unapigana na Wafaransa wenyewe. Kwa hiyo baada ya kumtimua Mfaransa, hawa miamba wameendelea kufanya vizuri zaidi ndani ya mataifa yao kuliko ambavyo Mfaransa aliwaambia kuwa mimi hapa Nini, mkiniondoa hamtaweza kuendelea, lakini ukweli ni kuwa wameweza kupiga hatua sana. Sasa katika kutafuta washirika, ndiyo sasa tunaona wameamua sasa kujiunga BRICS. Na unakumbuka BRICS wenyewe walimuomba Ibrahim Traore miezi kadhaa iliyopita nyuma hapa kuwa wanataka kujenga ofisi za BRICS pale Ouagadougou nchini Burkina Faso, na Ibrahim Traore akawaruhusu akasema sawa, karibuni jengeni, na wao pia wakampa Ibrahim Traore tuzo, ambayo tuzo hii ilikuwa ni kutambua vijana wa aina hii ambao wanaweza wakasimamia mataifa yao, kwa sababu kumbuke BRICS ni mbadala unaokuja kuondoa huu umoja wa nini, umoja wa Ulaya EU, European Union, kuondoa huu umoja wa Ulaya. Ndio maana inakuja hii BRICS. Huko Afrika tuna AU, lakini AU ni takataka, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu AU ni muungano gani huu ambao kila mtu ana fedha yake? Wenzetu kule Ulaya wana umoja wa Ulaya, lakini unaona ni umoja kweli, kwa sababu hata lugha yao wanaongea lugha moja. Ukiangalia hata sarafu yao ni hivyo, yani hawapishani pishani. Sisi tuna AU, lakini AU hii nchi 54 zina fedha au sarafu zaidi ya 30 ndani ya Afrika. Utasema AU hiyo. Hii AU ni chombo tu cha kutuzuga tuonekane kama tuna umoja. Ndio maana unakuta ndani ya Afrika humu humu ndani kuna blocks humu ndani. Huku kuna East Africa, huku sijui upande ule ndo ile kuna ile umoja wa nini ECOWAS, upande huu mwingine si kuna SADC, upande sasa huu umoja ni umoja wa namna gani? Kwa ndio maana sasa unaona hii BRICS ni kuleta watu pamoja, watu ambao BRICS hii ni muungano tu ambao hautaingilia utamaduni wa mtu, hautaingilia uhuru wa mtu, uhuru wa kiutamaduni, uhuru wa kisiasa, uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kuabudu, haitaingilia kabisa. Nyinyi kwenu mmekataa ushoga, ndio hivyo hivyo itaendelea. Sio sasa tunasema huku tuna umoja, tuna AU, lakini bado tunaingiliwa. Mashoga bado wanakuja Afrika kuja kutuingilia. Hilo linakuwa liko tofauti sasa kwa umoja wa BRICS. Umoja wa BRICS ulianza na mataifa matano ambayo BRICS ni kifupi cha B ni Brazil, R ni Russia, I ni India, C ni China, S ni South Africa. Maana Afrika ndio taifa hili, Afrika Kusini na lenyewe liko ndani ya BRICS. Ndio maana ikaitwa BRICS. Kwa sasa inaitwa BRICS Plus. BRICS Plus kwa sababu mataifa mengine mengi yamejiunga, kwa sababu ni umoja usiokuwa na hiana, ni umoja usiokuwa na unafiki, ni umoja ambao umekusudia watu waweze kutoka kiuchumi, watu waweze kutokana na zile dhana za kikoloni, dhana za kitumwa, sera zile za utumwa. Kwa ndio maana ya hii BRICS, ndio maana yake. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sasa na mimi nikaona hapa niweze kukuletea. Sasa hawa miamba watatu hawa wameamua sasa kuwa wao wanaingia kwenye nini, kujiunga na huu umoja ambao ni umoja wa BRICS, hawa miamba watatu. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana katika hili, na hawa ndani ya BRICS ndio mataifa ambayo yamekuwa yakisaidia umoja wa Sahel. Kwa mfano kama Urusi, umeona imekuwa ikisaidia nini haya mataifa ya Sahel, lakini pia China pia vile vile na wao pia wamekuwa wakisaidia na pia wamekuwa wakifanya biashara kwa namna hiyo. Ndio maana hawa watu wameamua kufanya hivi. Sasa kuna hotuba ambayo nafikiri alikuwa ni waziri mkuu wa Burkina Faso Apollinaire Tambera alikuwa anaiongea kuwa tunahitaji uhuru kwa sababu ukombozi wa Afrika unatakiwa utokane na Waafrika wenyewe, usitokane na watu nje ya Afrika, kwa sababu hawa nje ya Afrika alikuwa akitolea mfano Rwanda. Rwanda kulikuwa na mauaji ya kimbali yale ya 1994. Sio watu kutoka nje ya Afrika walikuja kusaidia yale mauaji, lakini unakumbuka au unagundua kuwa mauaji haya kutokea yale mauaji ya kimbali ya Rwanda, Rwanda genocide, unakuja kugundua kuwa mauaji haya utekelezaji wake ulifanyika Afrika lakini yalipikwa nje ya Afrika. Lakini Waafrika wenyewe ndio walikuwa na jukumu la kukomesha yale mauaji. Ndio bado unaona sasa mauaji yale yakakoma mpaka leo hii Rwanda iko salama. Ndicho alichokiongea Apollinaire Tambera ambaye ni waziri mkuu huyu wa taifa hili la Burkina Faso, hapo kwa mtaalamu Ibrahim Traore, captain huyu ambaye amekuwa ni mfano.
Wa kuigwa. Ndio maana tunasema kuwa sasa viongozi wale ambao ni vibaraka wa mabeberu wamekuwa wako katika sintofahamu, wako kwenye hatihati. Kwa nini hatihati? Kwa sababu ya hatua ambazo zinapigwa na huu umoja wa Sahel. Sasa wameamua kuondokana na umoja wa ECOWAS, ambapo ECOWAS wanawalazimisha warudi. Wanasema our brothers wanatakiwa warudi, hawa ni ndugu zetu. Ndugu zenu kivipi? Lakini hawa wameamua kupigana kwa ajili ya raia wao. Ndio maana tunasema huu umoja wa Sahel, umoja wa kijeshi wa Sahel ni taswira, ni taa kwa Afrika, ni nuru kwa Afrika nzima. Afrika inatakiwa ijifunze. Hawa wamewezaje? Wamemtimua Mfaransa na maendeleo ndio wamefanya kipindi hiki, muda mfupi wamefanya maendeleo makubwa mno, kama Burkina Faso pale, maendeleo mengi, kujenga uwanja wa ndege, barabara, kufungua viwanda mbalimbali. Kuna kiwanda cha nyanya, lakini sasa hivi na matikiti maji nimeona na yenyewe pia vile vile, nitakuletea hiyo taarifa. Lakini pia wamefungua viwanda mbalimbali, kama Ibrahim Traore amegundua sites nyingi ambazo zina dhahabu na kuchimba, amewatimua hawa watu ambao makampuni ya uchimbaji dhahabu yalikuwa pale, akasema na sisi tunaweza. Ni ndani ya miaka mitatu tukumbuka, baada ya kumtimua Mfaransa. Lakini pia ameweza kudhibiti ugaidi, kwa sababu kipindi kile watu hawalali ndani ya nyumba zao, watu wanalala nje. Yani we imagine, sisi tunajuaga kuwa mtu analala ndani alafu asubuhi mpaka mchana, jioni anaenda kutafuta ndio, lakini wao walikuwa hawalali ndani usiku, wanaenda kulala mapolini wakihofia ugaidi. Haya yote Ibrahim Traore ameweza kuyafanya. Kumbuka hii ni baada ya kumtimua Mfaransa. Afrika itakombolewa na Waafrika wenyewe. Wakombozi wa Afrika hawatatoka nje ya Afrika, watatoka ndani ya Afrika. Ndio maana yake. Asanteni sana wana Kuwa Mwafrika kuendelea kunifuatilia hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nawashukuru.